Maandiko matakatifu Daudi anasema, anaimba, anasema kwamba mnaamka mapema asubuhi na kuchelewa kulala usiku, mkitafuta chakula chenu cha kila siku. Kwa nini mnajihangaisha hivyo? Kama mnampenda Mungu atawajalieni yote mgali usingizini. Lakini pia tukisoma pia Zaburi ya 4 aya ya 8 nazungumza wazo hilo hilo. Nasema kwamba katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, usingizi huu unaoongelewa hapa ni usingizi wa imani. Ni usingizi wa imani. Kwamba tutambue kwamba usingizi ndugu zangu ni kipawa, ni zawadi, ni neema. Usingizi ndugu zangu ni tendo la imani, tendo la imani. Kwamba mtu analala haogopi kwamba paa litamwangukia. Analala chini ya mti haogopi kwamba kuna nyoka atakuja kumuuma. Analala chini ya mti haogopi kwamba kuna nge atamng'ata. Anajiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Unajua ndugu zangu, wengine tunalala kawaida, tunafikiri kulala ni kitu cha kawaida sana. Kulala ni kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tunaalikwa kabla ya kulala kusali sala ya kujiombea usingizi mnono, usingizi salama ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ndiye mlinzi wetu.